Tulipo kwanza kabisa tunakumbushana majukumu yetu kama wataalamu, lakini pia tunajaribu kutoka na mwelekeo wa pamoja, mwelekeo wa pamoja ambao utaenda kuathiri nchi nzima. Nadhani nyinyi wote ni mashahidi. Kwa sasa huduma za kiuchunguzi zimekuwa ni moja ya huduma kipaumbele kwa serikali. Unapozungumza unataka kudhibiti maradhi, unazungumza lazima uanze kwanza kuyachunguza ujue ni nini. Tunapotaka kusema unataka kudhibiti vifo vya mama wajawazito na watoto, lazima ujue pia unatakiwa uende kuboresha eneo gani. Moja ya maboresho makuu kabisa ni huduma za kiuchunguzi, na ndio maana tunasema kwamba tupo hapa kwanza kuunga mkono sera ya serikali ambayo imeenda kuwekeza hela nyingi sana kwenye huduma za kiuchunguzi. Imenunua CT scan karibia mikoa yote 26, lakini una MRI karibia hospitali zote 5 za kanda, ukiondoa huko specialized hospital ndo kabisa. Lakini kuna huduma za intervention ambazo zimeingia sasa hivi, ndio kwa huduma bobevu kwa sasa, kila mtu anatamani kwenda huko. Lakini pia huduma za ultrasound zimeshuka mpaka ngazi ya afya ya msingi. Unazungumza dispensary level, watu wanazungumzia kuhusu huduma za ultrasound. Kwa hivi vyote hivi serikali wameshafanya. Wajibu wetu kama wataalam ni nini? Wajibu wetu kama wataalam ni kuunga mkono sasa hizi juhudi za serikali, ili mradi walichokifanya kilete matunda kwa wananchi. Tunatamani kuona mwananchi akiwa na afya sahihi, maana yake pia uchumi wake utakuwa sahihi, na sisi kama wataalam tutakuwa tumechangia katika kuboresha uchumi wa wananchi, lakini tumechangia pia kuboresha katika pato la mmoja mmoja mpaka kuathiri taifa kwa ujumla.
Lengo kuu ni kuweza kufanikisha au kuhakikisha huduma zinatolewa katika ubora unaostahili kwa kufata miongozo iliyowekwa na Wizara ya Afya. Elezana shida, malengo ya huduma zetu za radiografia zinavyoendelea hapa nchini. Kwa Dar es Salaam tunafanya uratibu kwa kufanya usimamizi shirikishi kwenye vituo vyote vya umma na vya binafsi. Katika uratibu huo tunaangalia sana sana taratibu, kanuni na miongozo ifuatwe ya utoaji wa huduma za radiolojia. Kwa mfano, kuna wasimamizi wakuu wa hizi huduma, yani huduma za mionzi ambao ni TAEC. Sasa sisi kwa uratibu wetu tunapita pale kuhakikisha hamna kituo chochote kinaendesha huduma za mionzi bila kuwa na leseni. Wataalamu wenyewe tuna usajili wetu, lazima tuwe na leseni katika uendeshaji wa huduma, utoaji wa huduma za radiolojia.
Serikali kupitia Wizara ya Afya inafanya jukumu la msingi la kuhakikisha wananchi wanapata huduma hasa za uchunguzi wa magonjwa kwa kuwekeza hasa katika vifaa tiba, lakini pia kwa wataalamu. Katika uwekezaji wa vifaa tiba hasa vya uchunguzi wa magonjwa, serikali inahakikisha ngazi zote za utoaji wa huduma afya kuanzia level ya dispensary, vituo vya afya, hospitali za halmashauri pamoja na za mikoa, kanda, hospitali maalum na taifa zinakuwa zina vifaa vya kutosha, lakini pia na watoaji wa huduma ambao wamepata mafunzo kwa ajili ya kutoa huduma hizo. Kwa hii miaka miwili ambayo serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kajitahidi kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba huduma kama za CT scan ambazo zilikuwa hazipo miaka miwili nyuma katika mikoa yote nchini, sasa huduma hizo zinapatikana, na matokeo yake ni kwamba wagonjwa sasa wanapata huduma hizo wakiwa kwenye maeneo yao ya mikoa. Lakini pia hospitali za halmashauri zote nchini sasa zina x-ray ambazo nazo zinasaidia katika uchunguzi wa magonjwa pale wagonjwa wanapokuwa wanahitaji huduma hiyo. Lakini pia baadhi ya vituo vya
Kutokana na huu mkutano wa leo unaofanyika hapa Mbeya, ni sisi kama wanafunzi tumepewa chance ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusu mionzi. Tunajua vitu mbalimbali ambavyo hata darasani hatukufundishwa. Tunapewa exposure ya maisha juu ya mionzi. Tunakutana na wataalamu mbalimbali, makampuni mbalimbali yanayohusika na hii mionzi. Hivyo inatupa nguvu ya kuendelea kusoma kwa nguvu.
Ili mwishoni tuweze kufikia malengo yetu na tuweze kusaidia afya ya binadamu kupitia mionzi, tiba na uchunguzi.
Mwaka huu maadhimisho yalifanyika kwa kutoa elimu kwa wanafunzi wa shule za sekondari, lakini sasa hivi tumekutana hapa kama sehemu ya kwetu as Radiographers Tanzania, tukiendelea na maadhimisho haya, lakini pia kupeana elimu mbalimbali kutokana na mapinduzi yanayoendelea kutokana na uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa na serikali kwenye sekta hii ya afya, specifically kwenye eneo hili la radiografia.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.